Hujambo na karibu tena mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Ni kwa ruhusa yake tena Luba, mimi kusimama tena kwa siku ya leo kwa ajili ya kuleta mafundisho haya ambayo yameletwa na mzaliwa wetu wa pili ambaye tuko naye naitwa Zulula San. Tuko hapa wapendwa, ni kipindi cha wakati, hata tuseme ni nyakati za mwisho, ingawa baadhi hawajaelewa na hawaoni kweli kweli dalili ambazo zipo. Ila sisi ambao Luba ametujalia, ambaye tumepata rehema ya kujua hii kweli, tunazidi kuona mabadiliko na tunaendelea kuona ukweli ukifunuliwa kila kukicha. Na yeyote ambaye hana ubishi, ambaye anapenda kuona na kuelewa, ana haja ya kusumbuana aweza kwenda kutusiana za mambo mengine, lakini anapokaa kimya, anatulia vizuri na kuangalia, kuchunguza haya tunayoyaongea kila wakati, hakutakuwa ugumu wowote ule. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuko hapa, hatujamkataa Kristo, hatujamkataa Mungu nini, kila kitu tunaongea na tunaonyesha wazi, lakini wokovu ni wa mtu binafsi na anayekokota mtu ni Luba mwenyewe. Ikifika kipindi ambacho Luba atapenda kwamba na nyinyi pia mjiunge, nyinyi ambao bado mngali na wasiwasi, nyinyi ambao mnasema kwamba nyinyi mtakufa na huyu Yesu ambaye mmeletewa na wazungu, basi ikifika wakati haya yote ambayo mnaongea itakuwa ni historia tu, nanyi mtakuja kujiona kwamba kweli kweli mlikuwa katika uongo wa hali ya juu, na baadaye mtasema kwamba oh, wakina Imani na wengine yani waliona mapema kweli kweli. Sio kuona mapema, lakini ni rehema zake Luba. Lakini tunamwambia kila wakati kwamba Luba pia apate kuwagusa na nyinyi mupate kuona uzuri, utamu, raha iliyomo katika Luba, katika ikweli ya Luba iliyoletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ndugu zangu, nawaambieni hamwezi mkaamini mabadiliko ya maisha gisi yanavyoendelea kiroho, uwezi ukaamini, uwezi ukaamini, lakini yote ni mapenzi ya Luba. Mpendwa, kabla sijaingia hapa, niko na Kalata Dubise ambacho ni kitabu cha Enoch. Unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Hii nasema kila wakati, pamoja na Bibel bado ingali unaweza ukaagiza huko huko kwenye leseditionzululasan.com. Ndugu yangu, historia ni historia yetu, historia ya kila kitu imo. Na kuna ndugu ambaye aliuliza, nakumbuka kidogo, kuna ndugu ambaye aliuliza kuhusiana na haya makanisa saba, ikiwa nakumbuka vizuri, ikiwa hizo kanisa saba ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Ufunuo kweli kweli ni kanisa saba, ni makanisa aisa namna gani? Hizo swali ni swali nzuri zaidi sana, tena ni muhimu zaidi sana, kwa sababu walio wengi watasema kwamba ikiwa ni hivyo sasa kwa nini mnakataza makanisa sasa, watu kanisa si muhimu na mambo mengine? Lakini ndani ya Biblia humu haiongelee kanisa saba, lakini inaongelea nini? Inaongelea zaidi sana, kuna ujumbe kwa watu wa Wase Ipasi Mikondo, nani Afrika ya Kusini. Ninaposema Afrika ya Kusini sio nchi ya Mandela, ni Afrika ya Kusini yote. Ujumbe kwa wale ambao wamekubali kweli ya Luba. Ujumbe mwingine unaenda kwa wale ambao wamekubali kweli ya Luba kwa Wase Mbenge, yani Afrika ndio nini? Ndio Afrika ndio nini? Magharibi, sijui ndio nini bwana. L'Ouest. Tumesema Afrika Magharibi. No. Ya mashariki si ndio Est, magharibi si ndio huko au kaskazini, basi sijui. Mtajua wenyewe ndugu zangu, mtanisaidia. Swahili ndio matatizo. Ndio hizo barua ambazo wanasema barua kwa kanisa la Efeso na mambo mengine. Kuna ingine ambayo ni ujumbe kwa watu weusi ambao walipokea kweli ya Luba wanaopatikana Wase Jedu, yani Afrika Mashariki. Wana ujumbe wao ambao wamepewa nao pia. Kuna nyingine ambayo ni kwa ajili ya weusi ambao wamekubali kweli ya Luba wa Wase Pongo. Hii Wase Pongo ndio hiyo ndio magharibi kweli kweli, ndio uko north.
Na kuna wengine message za ujumbe kwa waliokubali kweli ya Luba wa Wasemutunga ambayo ni Afrika ya Kati. Na kuna ujumbe mwingine kwa wale waliokubali kweli na ambao wako na bidii wanaopatikana katika Wasemutunga. Na nyingine hizi ndio hizo kanisa ambapo unasema sema saba na vingine. Na nyingine ya mwisho ni kwa ajili, ni ujumbe kwa ajili ya kwa sio maraisi, kwa wafalme ambao si moto si baridi wanaopatikana Wase Jedu. Yes, yani Afrika Mashariki. Hizi ni ujumbe sio kwa makanisa, lakini ni kwa ajili ya Waafrika, aidha watu weusi wanaopatikana huko, yani wanaopatikana magharibi, kaskazini, kusini, katikati na njoo hivyo. Kwa hiyo sio kanisa. Nilikumbuka hivyo, ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni historia yetu ambayo mnaweza mkaisoma kuliko ita Luba. Tuombe Mungu, tuombe Luba ambaye anasema kila wakati ndio Mungu wa kweli. Nasema Mungu yani ni Luba, ili atuwezeshe kwamba tupate tafsiri katika lugha ya Kiswahili pia, hata Kiingereza itakuwa bora zaidi sana. Basi siku ya leo ndugu zangu, tutaenda kuingia zaidi sana ndani ya siri ya mwanamke. Kama jinsi unavyoangalia mada inahusu siri ya kope za macho ya mwanamke. Na hili ni swala muhimu sana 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 katika mada hii. Tutaenda kujiuliza zaidi sana ni nini kilicho nyuma ya kope za mwanamke? Yaani kile kinachomvutia mwanamume anapoangalia mwanamke kwenye macho, za ndani ya macho. Kwa sababu kuna siri, kuna kitu fulani ambacho kipo, ambacho kinakokota mwanamume. Lakini walio wengi na wanaume na wanawake hawajui siri iliyo nyuma ya kope za macho yao. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni ujumbe ambao ni mkuu, ambao una nguvu zaidi sana, ambao utaenda kuwasaidia. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na kitabu hicho hicho cha Mithali ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Luba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Luba anaendelea kuongea kupitia manabii wake kupitia Kumbukumbu la Torati 29:29 ikisema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Na Luba anaendelea kuongea kupitia nabii Yeremia ambaye ni Bele, kupitia Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa msikilizaji, mambo msiyoyajua kwa siku ya leo tutaenda kuangalia ni nini kilicho nyuma ya kope za mwanamke na kinachomtuma mwanaume anavutiwa kabisa na anashindwa kujicontrol, yani tuseme namna gani, kujimiliki namna gani. Kwa hiyo nawapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 6 mstari wa Mithali 6:25. Kitabu cha Mithali sura yake ya 6 mstari wa 25 ambaye inasema, usimtamani mwanamke huyo kwa uzuri wake, kuna mkato, wala usikubali kunaswa kwa kope za macho yake. Hapo tumemaliza. Mpendwa, ujumbe huu ambao tumesoma katika Mithali ya 6:25 unatujia kutoka kwa Mfalme Sulemani ambaye ni Monmon. Yeye alipewa hekima ambayo kila mtu anajua namna gani inavyotajwa kila sehemu. Alipewa yani hekima ya ajabu ambayo baadhi ya walio wengi hawawezi kuipata na hawajawahi kuipata. Sasa anatuambia kwamba, na anakuambia wewe ndugu yangu kwamba usimtamani mwanamke kwa uzuri alionao, wala kukubali kunaswa kwa kope za macho yake. Kwa nini Sulemani anatuambia kwamba si vizuri kunaswa, kuacha kunaswa na kope za macho za huyu mwanamke? Kwa nini? Tutaenda kujua ni kitu gani ambacho kiko nyuma. Sasa ni hicho kitu ambacho kiko nyuma, kilicho nyuma ya kope ya mwanamke.
Ni kitu gani zaidi sana? Ni kitu gani zaidi sana ambacho kinakokota mwanamume hadi anashindwa kujizuia, anashindwa kujizuia? Mpendwa msikilizaji, usikilize kwa makini. Sasa kuna mwanaume ambaye katika historia ya Biblia kama kitu tunavyosoma kila wakati, ambaye yeye alijua vizuri, alitambua vizuri zaidi sana siri iliyo nyuma ya kope za mwanamke. Alijua, akaitambua vizuri. Kuna mtu ambaye alitambua vizuri kwamba kuna siri fulani ambayo iko nyuma kabisa, ambayo imejificha kwenye kope za mwanamke. Ndio maana tunasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya 6 mstari wa 5 ambayo inatuambia, uyageuzie macho yako mbali nami, kwa maana yamenitisha sana. Kwenye tafsiri nyingine nasema, hebu tazama kando tafadhali, ukinitazama nahangaika. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, nyuma ya kope za macho ya mwanamke kuna kitu, aidha kuna siri fulani inayojificha na ambayo ina nguvu ya kuwavutia wanaume. Ipo hiyo, ipo mpendwa msikilizaji. Na wewe mwanamke ambaye ni dada aidha mama ambaye unayejua na unayesikiliza haya tunayoyaongea kwa siku ya leo, wewe mwanamke, wewe ile siri ile unayoijua ile, kipindi unapomwangalia mwanaume na unapotambua kwamba huyu mwanaume naye pia anakuangalia, halafu macho yako sasa na macho yake vinakutana papo, yaani kuna lugha. Halafu sasa wewe mwenyewe unajua namna gani unavyofanya, unavyochezesha kidogo macho yako, unayashusha kidogo, ukirembua, ukishusha vizuri, unajua namna gani unavyofanya. Kwa hiyo wakati huo ambao unafanya hivyo, baada ya kugongana macho kwa macho na mwanaume, unashusha macho kidogo, yaani moja kwa moja unatumia nguvu iliyo nyuma ya kope ya macho yako, lakini hauijui hiyo nguvu ni nini na ni kitu gani ambacho kinajificha huko. Na ule mwanaume ambaye unaiangalia moja kwa moja naye anakokotwa. Sasa hicho kitu ambacho kiko nyuma ni kitu gani hicho, mpendwa msikilizaji? Kwa hiyo leo tutaenda kuwafunulia kupitia nguvu zake Mudimu Sangi hiyo siri iliyo nyuma hiyo ya kope za macho ya mwanamke, aidha yako wewe mwanamke. Kwa hiyo unapotamani, aidha unapoangalia kope za macho ya mwanamke, moja kwa moja unaona yote yaliyo ndani, kwa sababu wakati unapoangalia ni kama vile ni lugha, ni kama vile mnaongea. Yaani siri ya kope macho ya mwanamke, yaani mnaangaliana na unaelewa kuna kitu, kuna lugha ambayo inazungumzwa ambayo imo. Na katika historia ya Biblia, upande wa ulimwengu wa giza, kuna mwanamke mmoja ambaye alijulikana kwamba alikuwa ni malkia, ndio wanasema alijulikana kwa jina la Yezebeli. Huyu mwanamke huyu, mpendwa wasikilizaji, alikuwa na ufahamu wa kutosha zaidi sana kuhusiana na siri iliyo nyuma ya macho, aidha iliyo nyuma ya kope za macho yake. Alijua hiyo siri yeye mwenyewe, huyu ambaye ni Yezebeli. Ndio maana kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 inasema, Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli alikuwa amekwisha pata habari za mambo yaliyotokea. Alijipaka rangi machoni na kupanga nywele zake, ndipo akaenda dirishani na kuangalia chini. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, ni kupenda kuonyesha kwamba huyu anayeitwa kwamba ni Yezebeli alijua kwamba Yehu atafika Yezreeli, ataingia Yezreeli. Sasa kutokana na hiyo taarifa ambayo aliipata mapema, ikabidi sasa Yezebeli aanze sasa kujikwatua, ajiandae vizuri zaidi sana, kwa sababu katika ufahamu yeye alikuwa na ufahamu na alikuwa anajua siri iliyo nyuma ya kope za macho yake. Sasa ndio maana akaanza kujipaka, na wakati anapojipaka anapaka kope za macho yake, kwa sababu alijua kwamba atakapofanya hivyo na yule mfalme ambaye ni Ahabu, aidha Yehu kumrazi, akimwangalia moja kwa moja atavutiwa.
Kwa sababu tayari alikuwa ameshajua kweli kweli kwamba ana uwezo nyuma ya kope za macho yake. Sasa kwa hiyo Yezebeli yeye alijua vizuri, lakini walio wengi, wanawake wengi hawajui nguvu iliyo nyuma ya kope za macho, kope za macho ya mwanamke aza yake mwenyewe. Kuna wanawake wengi ambao hawajui. Lakini katika historia hiyo hiyo kuna wanaume wengi ambao waliokuwa wakitembea kwa mujibu wa Mungu, aza Waloba, ambao pia walikokotwa na walivutiwa na hizo kope za macho ya mwanamke. Ndio maana tunapeleka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 11 mstari wa 2 hadi 5. Narudilia. Samueli wa Pili sura yake ya 11 mstari wa 2 hadi 5. Inasema hivi: siku moja wakati wa jioni, Daudi aliamka kitandani akaenda kwenye paa ya ikulu. Alipokuwa akitembea huko juu, alimuona mwanamke mmoja akioga, na mwanamke huyo alikuwa mzuri sana. Wapendwa, maandiko yanatuambia wazi kitu gani ambacho kilimtokea Daudi. Na Daudi ili kujua kwamba huyu mwanamke aliyekuwa akioga, kwamba huyu mwanamke ni mzuri, ni kwa sababu aliona uso wake. Daudi aliona uso wa mwanamke ili kutambua na kujua kwamba kweli kweli huyu mwanamke ni mzuri. Na ili kujua kweli kweli uzuri wake ulivyo, aliona kope za macho za huyo mwanamke. Na wakati alipoangalia akaona hizo kope za macho ya huyo mwanamke, moyo wake uligonga. Moyo wa Daudi uliguswa moja kwa moja na mlango ukafunguka. Ndipo Daudi, mnapoendelea kusoma, utaona kwamba alimuita mtu wake wa karibu, kwamba akamuuliza, yule mwanamke ni wa wapi? Aza huyu mwanamke ndio mwanamke gani huyu? Muniletee. Historia yote mnajua mambo yalivyoendelea. Kwa hiyo moja kwa moja Daudi alichanganyikiwa, alirogwa kwa sababu ya siri inayofichika nyuma ya kope za mwanamke. Lakini kwa siku ya leo, ndugu mpendwa msikilizaji, tutaenda kukufunulia kupitia nguvu zake Mudimu Sangi siri iliyo nyuma na asili zaidi sana ya hiyo nguvu iliyo nyuma ya kope za mwanamke, asili yake ni ipi? Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ya 4 mstari wa 30. Yeremia 4:30 ambaye inasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Kwa hiyo hapa maandiko yanawaambia kwamba ndugu zangu, hiyo siri kuhusiana na wanja, aweza kujipaka hiyo wanja machoni, hao wataitumia, wataendelea kuitumia. Hao wanawake wanaofanya hivyo wanaendelea kutumia, wanaziweka kwenye kope za macho yao, wanaweka bila tatizo, lakini wanajua ni kitu gani wanachokipenda. Wanafanya hivyo ili wapate kuwavutia baadhi ya watu, lakini kuna watu wengine ambao, na sio wote ambao wanaweza wakavutiwa, kwa sababu kuna wengine ambao wanajua siri, na baada ya kujua hiyo siri, moja kwa moja watadharau kile chochote kile kitakachotendeka kupitia hizo kope za macho. Ndio maana Kristo anasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 28 kwamba lakini mimi nawaambieni, atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Kwa sababu kwa kumwangalia mwanamke, mpendwa msikilizaji, inawezekana labda unamuangalia kwenye maumbile yake alivyoumbwa, Wengine wanasema kwamba ameumbwa, amechongwa kama vile gitaa. Unaweza ukatumia maneno kama gisi unavyopenda, unamsifia, unaona. Sasa huyu mwanamke tayari wakati unapomuona hivyo, gisi maumbile yake yalivyo, ikitokea kwamba sasa anakuangalia moja kwa moja, macho yako na yake yanakutana, ujumbe moja kwa moja unaingia. Yaani kuna kitu ambacho kinachotoka kwenye kope za macho ya huyu mwanamke na kuingia ndani ya ufahamu wa roho yako, pia ndani ya ufahamu wa nafsi yako, na pia ndani ya ufahamu wa mwili wako. Kwa hiyo tayari umeshachukuliwa katika aina tatu: kiroho, kinafsi na kimwili. Na baada ikiwa hiyo nani, huo ujumbe umeingia kwa aina hizo tatu ndani ya moyo wako, tayari unaingia katika tendo la uzinzi, za uzinifu. Unaanza kuzini. Maana walio wengi, unajua ndugu zangu, walio wengi wanafikiri uzinifu ni ule ambao yani wewe na mwanamke mko ndani kabisa live mnafanya tendo kama hilo. No. Na ndio maana unapoangalia vizuri, wanaume wengi, wanawake wengi wanazini kila kukicha. Maana Kristo ambaye ni Kudumane Mula anasema Mathayo 5:28 kwamba lakini mimi nawaambieni, atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Na unapoangalia wanaume wengi gisi wanavyotamani wanawake, anapoangalia mwanamke ambaye anapita pale anatingiza huku, anasukuma huko na huko, ikiwa wako wawili anasema oh, utamkula. Tayari yani umesha, yani tayari, kwa sababu unapoanza kusema hivyo, yani tayari picha umeshaanza kuiona namna gani unavyofanya, namna gani unavyokula, namna gani unavyokula, namna gani unavyokula. Hivyo tayari umeshaanza kuzini. Kwa sababu kitendo cha wewe kutoka sasa mwende sasa kimwili, tayari umeshakula kiroho, umeshamaliza kila kitu. Na ndio maana utakuta walio wengi zaidi sana wakati wanapotamani wanawake, utakuta ile hamu, anapenda, anatamani, nikimpata huyu sijui itakuwa hivi. Yani umeshajifunza kila kitu, umekula, umeshiba. Sasa wakati unapoenda kwenda kula sasa, umeshashiba tayari mapema. Ndivyo ilivyo hata watu ambao wana njaa. Mtu ana njaa anaanza kuwaza akifika nyumbani atakula hiki na hiki na hiki, yani njaa imepiga kabisa. Anapofika nyumbani kula tonge ya kwanza ya pili ameshiba, kwa sababu tayari ulikuwa umeshaanza kula tayari. Lakini hiyo sio mada ya siku ya leo, labda akipenda itakuja kwa wakati mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja mwanamke ameshaingia ndani ya moyo wako, unaanza kufanya nini? Unaanza kuzini na huyo mwanamke tayari. Kwa hiyo tunaenda kuingia sana katika uwanja zaidi sana wa kiroho ili mpate kuelewa vizuri namna gani hiyo siri ilivyo na asili yenyewe ya iliyo nyuma ya kope za mwanamke. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 ambaye inasema hivi. Sikilizeni kwa makini wapendwa wasikilizaji, kwa sababu video ya siku ya leo haitakuwa ndefu. Bali ni ujumbe, ina ujumbe ambao ni wenye nguvu, tena nguvu sana. Kwa hiyo muwe makini sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 inasema, Luba alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho. Nasimama kwenye mkato alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Luba. Kwa nini maandiko yanasema, yanaanza kwanza hapa kuongelea macho? Kwa nini ili andiko lisianze kuongelea kwa mfano sijui mtafunguliwa, sijui hata ufahamu, lakini maandiko yanaanza kusema kwamba mtafunguliwa macho. Na ikiwa macho yatafumbuliwa, ina maana kwamba utaona. Ina maana kwamba kuna kitu fulani ambacho utaona kwa sababu macho yamefunguliwa. Na hicho kitu ambacho utakiona hicho, ina maana kwamba kitaingia ndani ya macho yako. Yaani kitu fulani ambacho kinaingia ndani ya macho yako. Maana yake kitu fulani kitaingia na kitaenda kujificha nyuma ya kope za macho yako. Kwa sababu tayari macho yamefunguliwa, umeona, na hicho kitu ambacho umekiona kinakuingia ndani, na hakitaingia sehemu nyingine, lakini ni nyuma.
ya kope ya macho yako. Ndio maana Ibilisi anasema hapa kwamba Loba alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Loba mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, mto alipokuwa akifanya mazungumzo na Ibilisi, kuna siri fulani iliyotendeka hewani. Kuna siri fulani ambayo ilitendeka kati ya hayo mazungumzo ambayo yaliyotendeka hapo. Kwa hiyo tuende kuangalia kwanza kwenye kitabu cha Ayubu 4:12 ambayo inasema, siku moja niliambiwa neno kwa siri, sikio langu lilisikia mnongono wake. Wakati mto, mpendwa wasikilizaji, alipokuwa akizungumza na Ibilisi, Ibilisi alitamka maneno na alimwambia kisiri, kwa sababu alikuwa akimwambia siri ili kwamba apate kwenda kula lile tunda. Ilikuwa kama vile kwenye siri anamwambia. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ambayo Ibilisi aliyomwambia mtu ambaye ni mwanamke, baadhi ya maneno aliyaweka moyoni, aliyakubali, yakaingia ndani ya mwili wake. Lakini pia wakati alipokuwa akiongea na huyo ambaye ni Ibilisi ambaye alijiingiza ndani ya nyoka, kuna kitu fulani ambacho alikiona. Kuna kitu ambacho alichokiona. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba macho ya mtu ambaye ni Eve, mwanamke, yalihudhuria na kuona kitu kilichoingia ndani ya macho yake. Na wakati kilipoingia ndani ya macho yake, hakikuingia hapo tu, kikaenda kujificha nyuma ya kope za macho yake. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 ambaye inasema, basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula. Na simama kwanza hapo, alafu tunaingia ndani. Wakati maandiko yanaposema kwamba mwanamke aliona, utaona na nini? Utaona kwa macho. Kwa hiyo mtu aliona kitu fulani, macho yake yalishuhudia, na wakati alipoona alitamani. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kwa kutamani kitu, kama Kristo alivyosema kwamba unapomtamani mwanamke kwa mfano, kwa ajili ya kupenda kuridhisha, aweza kufanya aweza tamaa, aweza kupenda, yani ile tamaa yako kwa mwanamke ambayo ni uzinzi, aweza uzinifu ambao unaufanya, hapo tayari ni kosa. Hapo tayari ni kosa. Nitarudilia tena. Nitarudilia tena. Maandiko yanasema basi mwanamke alipoona kuwa mti huu ni mzuri kwa chakula, ina maana kwamba mtu aliona huo mti, na wakati alipouona huo mti, macho yake yalishuhudia kile alichokiona, si ndio? Na kile ambacho alichokiona alikitamani pia. Na Kristo naye amekuja akatuambia kwamba yeyote anayemwangalia mwanamke wa kumtamani, yani tayari ameshazini naye. Na tunaona kwamba kweli kweli naye Eve ambaye ni mtu aliangalia akatamani. Kwa hiyo ni tayari kosa. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa sababu wakati mtu alipoona huo mti ambaye ni malaika, aliona kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neno la Ibilisi zaidi sana ndilo lililomvumbulisha zaidi sana, kwa sababu waliongea ili kumuonyesha, angalia huyu unapofanya hivi ni hivi. Yani akamwona. Haijamaanisha kwamba Eve ambaye ni mtu kabla ya Ibilisi hajaja kwamba hakuwa anamuona huyo malaika. No, alikuwa anamuona, lakini alimfunulia mambo mengine kuhusiana na huyo malaika. Hicho ndio kitu ambacho tunapenda kuonyesha. Kwa hiyo Eve aliona moja kwa moja, na hicho kitu ambacho alichokiona kikaingia ndani ya macho yake. Lakini tutaenda kuonyesha ni kitu gani ambacho kilichoingia zaidi sana. Asili ya hicho kitu ni nini? Basi mwanamke alipoona kuwa mti huu ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, wavutia macho.
Ikiwa macho ya Eva ambaye ni mtu yalivutiwa, ina maana kwamba macho iliburudika, ilifurahi. Na kuna andiko linalosema kwamba kitu kinachovutia macho huwa kinaburudisha hata moyo, hivyo hivyo. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba macho ya kila mtu yana ufahamu wake binafsi tofauti na kitu kingine. Yani macho, ikiwa uko unajua ndugu yangu, macho yana ufahamu wake binafsi. Yeah. Hilo unatakiwa kulielewa vizuri na unapaswa kulielewa vizuri zaidi sana. Basi mwanamke alipoona kuwa mti huu ni mzuri kwa chakula, wavutia macho na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake akala, akampa mumewe, naye pia akala. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, nikupenda kuambia kwamba kuna kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Ibilisi kabla ya kuanguka, kabla hajaanguka, muelewe vizuri maneno yangu. Ibilisi kabla hajaanguka, tunajua kwamba alikuwa kerubi mwenye kulinda. Maandiko yanasema namna gani alivyokuwa na uzuri, ana uzuri kweli wa ajabu ambao umeandikwa ndani ya Biblia. Na ndio maana tunaposoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura yake ya 28 mstari wa 12 inasema hivi: wewe mtu, imba wimbo wa maombolezo juu ya mfalme wa Tiro. Mwambie kuwa mimi Bwana Mungu nasema hivi: wewe mfalme wa Tiro ulikuwa upeo wa ukamilifu, ulijaa hekima na uzuri kamili. Kwa hiyo siri ni nini hapa ndugu zangu? Kumbukeni kwamba Ayubu 33:4, 33:14 inasema kwamba luba huongea namna moja aidha namna nyingine, lakini watu hawako makini. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini kwa ile ambayo tunapenda kuongea hapa. Jinsi tulivyosoma kwenye Ezekieli 28:12 kwamba wewe mtu, imba wimbo wa maombolezo juu ya mfalme wa Tiro. Mwambie kuwa mimi Bwana Mungu nasema hivi: wewe mfalme wa Tiro ulikuwa upeo wa ukamilifu, ulijaa hekima na uzuri kamili. Wapendwa, Ibilisi ambaye tumesoma kwamba aliyekuwa amejaa hekima na uzuri ambao ulikuwa kamili, wakati alipokuwa akiongea na mwanamke alitumia maneno. Na mkumbuke kwamba kabla ya kuanguka alikuwa mkamili, si ndio? Alikuwa mkamili kabisa. Lakini baada ya kuanguka, ule ukamili aliokuwa nao ulibadilika, uligeuka. Sijui mnalielewa hilo. Uligeuka, ulibadilika. Sasa baadaye sasa akaja kuongea na mwanamke. Kwa hiyo ule uzuri ambao aliokuwa nao awali, ambao uligeuka kwa kosa la kutokutii, huo uzuri huo ambao ulipata dosari wakati walipokuwa wakiongea na muto, yani Eve, huo uzuri ambao ulipata dosari uliingia ndani ya macho. Huu ndio ulioingia ndani ya macho ya Eve. Loba. Na baada ya kuingia ndani ya macho ya Eve, ukaenda kujificha nyuma ya kope za Eve. Na ndio maana unapomwangalia mwanamke ndani ya macho kabisa, yaani unaona kama kuna kitu fulani ambacho kinakuvutia. Yaani unavutiwa na kitu fulani lakini hujui ni kitu gani ambacho kinakuvutia. Yaani kitu hicho ni alama. Kitu hicho ni muhuri wa ibilisi ambao alioiweka, aza uliotoka ukaingia ndani ya mwanamke kupitia macho, ukaenda kujiweka nyuma ya kope za macho ya mwanamke. Kwa hiyo kuna aina mbili za mvuto, tuseme hivyo, aina mbili za mvuto. Aina ya kwanza ya mvuto ndio hii ambayo tumesema kwamba kuna mvuto ambapo unapomwangalia mwanamke ndani ya macho yake, kulingana, aweza tuseme kulingana na tamaa ambayo ni mbaya, sio kuangalia kwa sababu ya mambo mengine mazuri ama no, kwa kulingana na mambo ambayo ni mbaya, yani tuseme tamaa mbaya. Huu tunajua moja kwa moja ni mvuto, lakini huu mvuto unatoka kwa shetani, yani ni mvuto wa ibilisi. Lakini kuna aina nyingine Unaweza ukamwangalia mwanamke ndani ya macho kweli kweli, lakini unaona kwamba ni mwanamke ambaye anakupendeza. Lakini huku kupendeza ni kwa mujibu wa Loba, sio kwa mujibu wa Ibilisi. Kwa hiyo haijamaanisha kwamba kwa sababu wewe ni mwanaume ambao unatembea katika kweli ya Loba kwamba hauwezi ukaona mwanamke kwamba unampendeza, anapendeza, aidha anakufurahisha, aidha unapenda, labda anaweza kuwa mume wako, aidha mke wako. Haijamaanisha hivyo kwamba ukimwangalia mwanamke kwamba tayari umeshaanza kuvutiwa kwamba mapepo aidha mambo mengine. No, haijamaanisha hivyo. Kwa hiyo kuna aina mbili za mvuto. Mvuto ambao unasukumwa na tamaa ya Ibilisi, na kuna mvuto mwingine ambao unaweza ukaona mwanamke ambaye anakupendeza kwa mujibu wa Loba. Upo. Kwa sababu kwa namna hii, aidha kwa mujibu wa Loba, yani kuna lugha, na hiyo lugha hiyo huwa inatoka juu mbinguni katika ulimwengu wa kiroho wa Baba. Kwa hiyo unapomwangalia au muangalie kama gisi mtu wa kimwili, bali unamwangalia kama mtu wa kiroho. Lakini tunachokiongelea kwa siku ya leo, kama gisi nilivyosema, ni kuhusiana na Ibilisi. Kwa sababu yeye alipoongea na Eve, pamoja na uzuri wake uliofichika ndani aliokuwa nao, ambao ingawa ulipata dosari, na kutokana kwamba mwanamke alitamani, sio kumtamani yeye, lakini kutamani mti kupitia maneno aliyoambiwa, maneno ambayo yalimuingia ili kuona huu uzuri wa mti. Tayari yale maneno ya Ibilisi yaliingia ndani ya macho, yakaenda kujificha nyuma ya kope zake mtu, yani mwanamke. Kwa hiyo Loba ikiwa nakupatia uweza, mpendwa msikilizaji, unaweza ukamuona mwanamke huyo ambaye anakuangalia, unayemwangalia, ikiwa kweli kweli una uweza ambao umepata kwa Loba, unaweza ukamwona huyo mwanamke ambaye anakuangalia hivyo, na hata zile pepo ambazo ziko nyuma unaweza ukaziona moja kwa moja, unaweza ukaziona, lakini sio kila mtu ambaye anaweza akaziona, kwa sababu kunatakiwa mafundisho, mfunzwe katika mambo ya kiroho, yani kufundishwa katika mambo ya kiroho, ili wakati unapoangalia mwanamke kama hivyo, unapoangalia hivyo, unapoona kiroho unaona moja kwa moja, hata pepo ambazo ziko nyuma ya huyu mwanamke tayari unaona, na hapo ni kama vile angalisho ambayo unajua kwamba hapa hapana, hali si nzuri. Na ndio maana kuna mwanaume mmoja ambaye ni mzee wetu, yeye alikuwa na ufahamu huo wa jambo hilo lililo nyuma ya kope za mwanamke. Alikuwa anajua vizuri hiyo siri, alikuwa anaitambua vizuri. Na huyo mzee wetu huyo aliitwa Ayubu, ambaye ni Temusea. Ndio maana kitabu cha Ayubu 31:1 inasema, nimejifunga rasmi mimi mwenyewe, macho yangu yasimtazame msichana kwa tamaa. Narudilia tena, nimejifunga rasmi mimi mwenyewe, macho yangu yasimtazame msichana kwa tamaa. Nikupenda kumalizia kuambia kwamba ndugu zangu, wakati unapoangalia mwanamke na kwamba unapoona kabisa, yani macho yanavutia, aizi unamuona anavutia mambo mengine, ni kwa sababu kuna kitu ambacho kiko nyuma ya kope za macho yake, ambayo ni maneno ya Ibilisi. Ule uzuri wake ambao uliharibika, ambao ulichukua aina nyingine, ndio ulioingia moja kwa moja ndani ya mama yetu, kaenda kujificha huko. Na ndio maana wakati tunapoangalia mwanamke, ingawa wengine wanasema sio wanawake wote naweza nikaangalia na kutamani, sijamaanisha hivyo, lakini kwa ujumla mnaelewa namna gani ninavyoongea. Loba awabariki zaidi sana.